Kwanza kwenye masuala ya kipako, mimi sija mention mtu. Cha kwanza kwenye masuala ya kipako kabisa alianza Mkale na nani huyu na Chatuma Ndota. Kwenye kupandisha pandisha, akaja akaniambia hivi, unajua nani anapaka kipako chako? Umeona? Nikamwambia sijui, nikipandisha nitakwambia. Kupandisha tulikuwa mimi, Nasra na Chatuma Ndota. Tumekaa tukawa tunataniana, kapandisha Mkali anamwambia Nasra anapaka kipako si nini. Siku tukaingia mpaka ndani, nikamwambia jamani, kama Nasra unapaka kilosheni changu sitaki, usipake kipako changu. Na kusema ukweli losheni yangu inapungua kwa sababu mimi ninavyoiacha nikija kuangalia losheni yangu naikuta bado iko vile vile, kipako changu kimepungua. Umeona? Sasa yule alivyokuwa na mention kwamba ni Nasra, ni Nasra, Nasra akawa anacheka, mimi sijawahi kupaka kipako, sijui kitu gani. Na katika kimfano kama unamuuliza mtu nani anatumia, yani kimfano hivi unaweza ukawauliza wasichana wenzako tokea wiki za mwanzoni kule wanakiandama kipako changu. Sasa tulivyokuwa ukiwauliza wasichana wenzako, jamani kipako changu mbona kinapungua, nani anakipaka? Anakwambia hatujui, hatujui, hatujui. Inafika time kipako changu nawapa watu anishikie. Unampa mtu fulani akuwekee. Ukienda kwa mtu fulani naye sijui inakuwaje. Ukija kukipata kiko nusu. Sasa juzi, hayo ya nyuma ya juzi ambayo kaya imesababisha watu wanasema mimi nimeambiwa naiba vipako kwa sababu gani? Nasra Noti tukikaa hivi, ukizungumzia masuala ya kipako yeye ana shout. Ukizungumzia masuala ya kipako yeye ana shout, kwa sababu wanaopaka vipako wako wengi. Mfano mimi napaka kipako, nani huyu, nani Tana naye ni mweupe anapaka, ila Tana anapaka kipako cha Nasra. Sasa mimi kinachonishangaza, ukiita kikao au ukiwauliza wasichana wenzangu kwa nini mnapaka kipako changu, wao wanaanza wanawake wenzangu wanasema mimi sipaki, mimi sipaki, lakini ikifika zamu ya Nasra ana panic, ana shout. Kwa nini ushout kama wewe ukipaki hicho kipako? Kama wewe uibi lotion yangu, kama wewe uende kufungua kwenye begi langu? Kwa sababu mimi nikiacha hivi nakuta hivi, nikiacha hivi nakuta hivi. Na kuna muda nimemwona kabisa Nasra alitakata. Na Nasra ana losheni, mimi ndani ndo nina losheni. Kumfuma hivi kwenda kumkuta hivi sijamkuta, kwa sababu na mtu umkute anakuvizia wakati anaenda kuchukua kipako chako. Sasa unakuta watu wenzake wanamchimba au wanaomchimba, mimi ndo anakuja wanaletea habari, sio kwa ubaya. Sasa unapomfuata mtu kistaarabu, mimi sijachukua, mimi sijachukua. Kwa hiyo mimi ninachokifanya nawaita wote, naongea kwa yoyote, asiwe Nasra awe sijui nani, kwa yoyote. Ndio maana hata siku ile au juzi hapa nilivyowaita siku mention Nasra ndo amechukua kipako, lakini yeye ukishazungumzia masuala ya kipako yeye tayari anawaka. Nikaambiaje mimi sikumention wewe, nimeongea kwa wote, kwa sababu mimi nikiangalia humu watu weupe ambao tunapaka vipako tunaonekana. Either kama ni Tana ni mweupe, mimi ni mweupe, wewe ni mweupe, ina maana nani anapaka humu kipako? Sikumention yeye. Sasa yeye ukishazungumzia masuala ya kipako ana panic, ana panic, ana panic, ana panic. Sasa ile kupanic ndio unajikuta yeye mimi ananipa attention kwamba niamini, oh, kumbe umechukua kipako changu.
Kwa hiyo umeshasamehe au bado na kifundo?
Mimi sina kifundo naye, na kiufupi mimi yule dada tokea tumeingia humu katika watu ambao mimi nilikuwa namkubali, mimi nilikuwa namkubali kweli. Sijawahi kumchukia, sijawahi kuweka chuki na yeye. Lakini nashangaa ghafla anachukizwa, yani anakuwa huyu anachukia kwa nini? Mbona ana kinyongo na mimi? Umeona? Unakuta yeye ni mtu ambaye, mimi nasema ukweli, ni mtu ambaye labda anaweza, yani ni mtu ambaye ni rahisi sana kupandikizwa vitu. Mfano kingine anachokasirika labda jikoni kupika. Hao ambao wao wanakaa nao wanamjaza maneno sijui kitu gani. Unakuta wao wanaokaa nao wanawambia Nasra hajui kupika, tunataka atupikie. Umeona? Mimi naingia jikoni napika.
Ushanifahamu? Unakuta labda vitu vingine hamna, vyakula vimeisha. Unakuta yeye watu hawaingii jikoni, lakini kitendo tu cha kuleta vyakula jikoni vimekuja vipi? Watu kila mtu anang'ang'ania kukaa jikoni, kila mtu anang'ang'ania kukaa. Mfano kulikuwa tunapika hapa chakula chukuchuku, kulikuwa hamna nyanya, hamna kitu gani chochote. Mimi nilikuwa siku zote naingia jikoni. Vitu vikija, mtu anakuja anakasirika, anataka kupika. Na ukitaka yeye kama kimfano akiwa na zamu yake anakuambia sitaki jikoni kwangu mtu, anataka akae peke yake. Sasa naona mbona huyu kama tunashindana, afu mimi sipo kwa kushindana. Mbona kulikuwa kuna shida zamani anakufuata anakwambia? Na kama mimi namkera, yeye anaweza kunifuata kwa sababu yeye ni mkubwa. Kwa hiyo alikuwa na uwezo mimi kunifuata mdogo wangu, kwani mimi na yeye tuna shida gani? Lakini yeye anaweka vitu pasa. Na watu wanavyomfuata kwamba mwisho wa siku linakuwa kama bato. Unakuta kama sasa hivi tumekaa vigenge, yani tumekuwa tumejitenga. Ina maana wewe unapata maneno huku, unapata maneno huku, unazidi kuweka vitu rohoni. Kwa sababu mimi sina kinyongo naye. Anaweza akaamka asubuhi asikusalimie. Anaweza awe akakukuta unafanya chini usafi, unakuta labda chini tuko wawili, anaweza akamsalimia mtu mwingine, mimi akanipita. Nikajiuliza kwani huyu dada mimi nina shida naye gani? Umeona? Sasa yani kuna vitu vinaendelea vingi na siwezi kuvielezea, ni vipo vingi. Unakuta ndio chuki zinaendelea hivyo hivyo hivyo, mwisho wa siku mbona mimi sina shida, mbona yeye kama ana chuki na mimi? Mara anakuja kukwambia una bahati, lakini bahati yako huitumii vizuri. Kwa sababu wewe huwezi kuniambia mimi nina bahati alafu bahati yangu siitumii vizuri. Kwa hiyo ni mtu tayari ameshakaa wameongea. Kwa sababu Nasra akija kukwambia kitu tayari yeye mwenyewe amekaa huko amesha discuss, na ndio maana yeye hajuagi kuweka kitu rohoni. Kinachomtoka ndio hicho hicho, na hakikisha kinachotoka mimi huaga namsikiliza mtu ananiambia nini. Umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye anasikiliza maneno ya watu, wanamjaza. Na mara nyingi watu wanamtumia. Hata mtu mimi nishamsikia mtu, sitaki kummention ni nani, alikuja akaniambia nataka Nasra awe ananiletea habari.